Je, ukiwa mjamzito, yani una mimba, unaruhusiwa kupanda pikipiki? Wale wa mara oni na bodaboda wangu, ngoja nichukue boda niwahi chap na vitu kama hivyo. Je, kwa mjamzito ni salama? Ni swali tumeulizwa hapo. And natamani nicheke kwa sababu mwaka fulani nilikuwa nafanya kazi eneo fulani hivi kijijini. Nilikuwa eneo la, I mean, nilikuwa nafanya kazi labor road, siku nilikuwa zamu hapo. Wakati nimekaa pale akaja mbaba anaendesha baiskeli, then mke wake kampakiza nyuma, na yule mwanamke alikuwa ni mjamzito. Sawa. Tena mwanamke bora angekuwa amekaa kama wanavyokaa wadada siku hizi, ile ya kukaa hivi, ile ya miguu inabana unakuwa amegeukia upande. Yule mwanamke alikuwa amekaa hivi, yani miguu ametanua, amekaa kwenye kile kiti, amemshikilia mume wake hivi. Wakawa wanakuja pale leba. Of course yule mtu alijifungua salama. Labda nikuambia kwamba lengo sio unapanda nini au unafanya nini. Hizi usifanye, fanya, acha, usiache, zote ni katika kutunza au kulinda, yani kuhakikisha kuna usalama kati ya mama na mtoto. Ndiyo lengo, si vinginevyo. Haya mengine ni beyond science, ni mambo ya miiko na vitu kama hivyo, lakini kwa kawaida kama pikipiki itapandwa kwa usalama, itaendeshwa vizuri, sidhani. Of course kuna namna ambayo ni ngumu sana kujizuia kwa kawaida kupanda pikipiki. Ni ngumu. Unaweza ukawa unasema mimi sipandi bodaboda. Hata mimi ni miongoni mwa watu ambao bodaboda wakati zimeingia nikasema mimi sipandi bodaboda. Lakini kuna circumstance ni ngumu na unajikuta huna option. Let's say uchungu umeanza inabidi ukimbilie hospitali. Hamna usafiri mwingine zaidi ya bodaboda. Mtatembea kwa miguu. You have no option. Kwa hiyo itifaki izingatiwe, usalama uzingatiwe. Kama kuna option, tafadhali hiyo option ichukuliwe, kama ni bajaji, kama ni gari, sijui Bolt, whatever. Lakini kama hakuna, it's okay. Japo usipendelee, kwa sababu tunaamini most of the time bodaboda ni watu ambao kama uendeshaji wao si wa kihekima sana. Inaaminika hivyo by the way. Kwa hiyo hiyo hatari inaweza ikakuhusianisha na wewe. Ndio maana huwa tunatoa tahadhari kwamba bodaboda, bodaboda, bodaboda. Lakini ni usafiri mzuri ambao hauwezi kuepuka kwa mazingira yetu. By the way, wanafanya kazi nzuri na wanapiga mzigo kwa namna ambayo siku ukiwa umekwama utaelewa kwa nini tunawasifia na tunawapongeza kwa nyakati fulani. Ningependa kusikia, je, umewahi kupanda bodaboda wakati una ujauzito au umewahi kuona? Niambie experience yako kwenye comment. Lakini ukishare makala hii na rafiki utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.